السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Nataka tufahamu ya kwamba historia ina nafasi kubwa katika maisha yetu ya kila siku, kwa kuwa juu yake ndiyo kunajengeka msingi mkuu wa kusihi ibada zetu. Baada ya ikhlasi, kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala amali zetu zote, basi katika msingi mkuu wa kusihi amali zetu unaofuata ni almutabaa, ambao msingi huu hauhakikiki isipokuwa kwa kupitia historia na yale ambayo yamepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa historia ya Uislamu ina nafasi kubwa kwetu sisi, na kuzembea kwetu ndiyo sababu ya kupondoshwa kuachana na usawa. Sasa katika yale ambayo yamejiri ndani ya mwezi huu wa Dhulhijja mwaka wa 10 Hijiria, ni tukio maarufu ambalo baadhi ya tawaif kama vile Shia Rafidha wamelifanya kuwa ni tukio ndiyo msingi na ndiyo dalili mama ya kumthibitishia Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu khalifa na uimamu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya mwaka wa 10 Hijiria, nataka tulitizame tukio hili namna ambavyo maulama wanawachuoni wa ahli sunnah wal jamaa na upande wa Rafidha Shia namna wanavyolitamka na kulizungumza tukio hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya mwaka wa 10 Hijiria alituma vikosi mbalimbali kwenda katika nchi ya Yaman. Miongoni mwa vikosi hivyo ni kikosi kilichotoka pamoja na Khalid ibn al-Walid radhiyallahu ta'ala anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma Khalid ibn al-Walid kwenda Yaman. Khalid ibn al-Walid akatoka na kikosi cha watu kutoka Madina kuelekea Yaman. Alipofika Yaman akakaa muda ambao amekaa, alipata ngawira. Khalid ibn al-Walid akamwandikia barua Mtume sallallahu alaihi wasallam, barua irudi Madina, ikimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ib'ath ilaina man yukhamisuhu, tutumie sisi huku Yaman mtu ambaye ataigawa khumusi hii mali ambayo tumeipata. Kuna khumusi moja ya tano inatakiwa itoke pale katika ile mali na ngawira ambayo imepatikana, ni fungu la Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wake wa nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma Ali bin Abi Talib aende Yaman. Katika hadithi anaisimulia Bara bin Azib radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Bara bin Azib, hadithi ndani ya Sahih Bukhari, ba'athana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma'a Khalid bin Walid, alitutuma sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Khalid ibn al-Walid ila al-Yaman, kuelekea Yaman. Faqal, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kumwambia Ali bin Abi Talib, Baada ya kuwa sasa Khalid ibn al-Walid ameituma barua irudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtuma Ali bin Abi Talib akamwambia, mur ashaba Khalidi, waamrishe watu wa Khalidi, man shaa minhum an yuaqiba, anayetaka katika hao abaki. Man shaa minhum an yuaqiba ma'aka, anayetaka katika wao abaki pamoja na wewe Ali bin Abi Talib. Wa man shaa falyuqbil, na anayetaka basi aje Maka katika ibada ya hija. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma Ali bin Abi Talib aende Yaman kwa mambo mawili: kumvua uongozi Khalid ibn al-Walid, yeye ndo awe kiongozi wa jeshi, kisha kuigawa ile mali khumusi, 1/5. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu akafanya kama vile ambavyo ameagizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akafika Yaman, akawasomea barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikimtaka Khalid ibn Walid ajivue uongozi, kisha uongozi wa jeshi ubaki kwake Ali bin Abi Talib, na anayetaka kubaki na yeye Ali bin Abi Talib abaki, na anayetaka kurudi ima ni Madina au aende Maka kwa ajili ya hija aende. Ali bin Abi Talib akalifanya hilo, kisha akaigawa mali ya ngawira, kigawa khumusi. Sasa katika ambalo masahaba waliokuwa katika ardhi ya Yaman liliwapelekea kumchukia Ali bin Abi Talib ni yeye Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu kuigawa mali kisha kujigea yeye mwenyewe na kumchukua Wasifa ambaye alikuwa ni katika mateka, bali ni katika afdalu sabi, bora ya mateka wote ni huyo binti akiitwa Wasifa. Ali bin Abi Talib akamchukua yeye na mali akajigeia yeye, wale wengine akawaambia, nyinyi mtakwenda kupewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam tutakapofika Maka. Hili ni la mwanzo ambalo liliwaudhi maswahaba waliokuwa katika ardhi ya Yaman kumchukia Ali bin Abi Talib. Bali pamoja na hilo, Ali bin Abi Talib, maana kuna vikosi vilikuwa vinatoka sasa kuelekea Maka kwa ajili ya hija. Kikatoka kikosi cha kwanza kikiwa na Buraida radhiyallahu ta'ala anhu. Buraida alipofika Maka akamuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam yale ambayo yametokea Yaman. Tukio hili tunalieleza kwa ikhtisari, lakini limeelezwa kwa urefu katika vitabu na habari zake pia ni ndefu, lakini tunaeleza kwa ikhtisari kuona ni namna gani ambavyo Ali bin Abi Talib au Mtume sallallahu alaihi wasallam ilifikia hatua ya kuhutubu sehemu inaitwa Ghaadir Khum. Sasa Buraida radhiyallahu anhu alitoka na kikosi cha kwanza kuelekea Maka kwa ajili ya ibada ya hija. Alipofika Maka akamueleza yale ambayo ameyafanya Ali bin Abi Talib. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Buraida, atubghidhu Aliya, wewe unamchukia Ali bin Abi Talib? Buraida akasema ndiyo, kwa yale ambayo Ali bin Abi Talib ametufanyia katika ardhi ya Yemen, amejigea mali peke yake, ametunyima sisi, mimi namchukia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Buraida, fala tubghidhuhu, usimchukie Ali bin Abi Talib, wa in kunta tuhibbuhu fazdad lahu hubba, na kama ulikuwa ukimpenda Ali bin Abi Talib basi zidisha mapenzi kwake yeye. Fawalladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad ipo mikononi mwake, anamwapia Allah subhanahu wa ta'ala, la nasibu ali Ali fil khums, fungu wanatakiwa kupata watu wa Ali katika khumus, afdal min Wasifa, ni bora kuliko huyo Wasifa aliyemchukua. Buraida chuki yake na Ali bin Abi Talib ikaishia hapo, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshamwambia maneno haya, lakini kuna watu kule Yaman bado wanamchukia Ali bin Abi Talib, ambao Ali bin Abi Talib bado yuko pamoja nao watu hao. Kikatoka kikosi cha pili kutoka Yaman kuja Maka kwa ajili ya ibada ya hija. Kikosi hiki kikatoka na Ali bin Abi Talib mwenyewe, na wakati anatoka akamweka mtu kuwa ni badali yake, ni kiongozi wa kikosi kilichobakia, kikosi cha tatu. Akamwambia, mimi naelekea Maka kumuwahi Mtume sallallahu alaihi wasallam, bakia na kikosi hiki, wewe ndio kiongozi, wasimamie hawa. Ali bin Abi Talib akatoka kuelekea Maka. Sasa huyu bwana aliyepewa madaraka na Ali bin Abi Talib, yeye akaitumia nafsi yake Akavitawanya vile ambavyo Ali bin Abi Talib akavigawa zile mali ambazo Ali bin Abi Talib alizuia zisigawiwe, akawagea nguo wale watu, wanyama wale watu wakapanda, akaitumia nafasi yake kama kiongozi. Sasa Ali bin Abi Talib alichokifanya yeye alipofika Maka, akakaa kwa kipindi fulani hivi, kisha alipoona hapa kile kikosi changu cha tatu nilichokiacha Yaman kipo karibu kufika Maka, akatoka kwenda kuwapokea. Sasa alipowakuta njiani, akawakuta watu wote tayari wameshageana zile mali, nguo wamevaa, hali ya kuwa yeye aliwakataza, kawaambia nyinyi mtakwenda kupewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam mtakapofika katika hija. Ali bin Abi Talib akamwambia yule naibu wake, kwa nini umefanya mambo haya? Yule bwana akajitetea kwamba qasautu alqauma liyatajammalu bihi idha qadimu fi nnas, mimi nimewavisha hawa watu ili wapendeze watakapofika huko mbele za watu. Ali bin Abi Talib akamkemea akamwambia, zivueni hizo nguo, zirudisheni katika mizigo. Hili la pili likawaudhi tena masahaba. Fa adhhara aljeishu shaqwahu, bali jeshi likadhihirisha chuki yake, sasa kumchukia Ali bin Abi Talib na yale ambayo ameyafanya. Sasa hii ndiyo sababu ambayo ilimpelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kusimama Ghadiri Khum na kuwahutubia watu. Kwa maana ya kwamba ibada ya hija ikaenda mpaka ikaisha, lakini bado kuna minong'ono, kuna watu wanamchukia Ali bin Abi Talib kuna kwa yale ambayo ameyafanya. Al-Imamu Ibn Kathiri rahimahullahu ta'ala katika Al-Bidayatu wan Nihaya anasema, wal maqsudu, na makusudio, anna Aliyan lamma kathura fihi alqil walqalu, pindi Ali bin Abi Talib zilipokithiri kwake yeye alqil walqalu, maneno maneno maneno, yani watu wananong'ona kuhusu Ali bin Abi Talib, min dhalika lijeshi, kutoka katika lile jeshi alilokuwa nalo Yaman, bisababi man'ihi iyahum istimala ibli sadaqa, kwa sababu ya kuwazuia Ali bin Abi Talib, kuwazuia wao kuwatumia wale ngamia wa sadaqa, ngamia wa ngawira, wastirjaihi minhum alhulala, na kuwavua kwake Ali bin Abi Talib, kuwavua zile nguo allati atlaqaha lahum naibuhu, nguo ambazo aliwapa wao naibu wake. Wa Aliyun ma'dhurun fima fa'ala, na Ali bin Abi Talib ni mwenye kupewa udhuru kunako lile ambalo amelifanya. Yeye ni kiongozi, bali ni katika ahlul baiti, katika watu wa khumus, naye anaingia, ana udhuru katika hilo. Lakin ishtahara alkalamu fihi, lakini yameenea maneno kwake yeye Ali bin Abi Talib fil hajiji, kwa mahujaji. Anasema rahimahullahu ta'ala, falidhalika, basi kwa ajili hiyo, wallahu alam, na Allah ndo mjuzi zaidi. Lamma rajaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pindi aliporudi Mtume sallallahu alaihi wasallam, min hajjatihi, kutoka katika hija yake, watafaragha min manasikihi, na akamaliza kunako ibada zake za hija, warajaa ila almadina, na akawa anarudi kurejea Madina, famarra bighadiri khummin, akapita sehemu inayoitwa Ghadiru Khum. Qama fi nnasi khatiban, Mtume sallallahu alaihi wasallama akasimama mbele za watu hali ya kuwa ni mwenye kuwahutubia. Fabaraa sahata Ali, akaitakasa heshima ya Ali bin Abi Talib, wa rafaa min qadrihi, na akakinyanyua kile cheo chake, wanabbaha ala fadlihi, na akazindua kunako fadla ya Ali bin Abi Talib, liyuzila ma waqara fi nufusi kathiri minan nas, ili aondoshe yale ambayo yamekita katika nafsi za wengi katika watu. Hiyo ndiyo sababu wanaitaja wanawachuoni wa ahli sunnah wal jamaa kunako Mtume sallallahu alaihi wasallam kusimama Ghadiri Khum na kuwahutubia watu ni kumtakasa heshima yake Ali bin Abi Talib, kwa kuwa watu wanamlaumu, amefanya dhulma, amejipendelea yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama akawahutubia watu akawaambia, man kuntu maulahu, yule ambaye mimi ni kipenzi chake, fahadha aliyu maulahu, basi huyu Ali ni kipenzi chake. Allahumma wali man walahu, ewe Allah mpende atakayempenda Ali, wa adi man adahu, na mchukie atakayemchukia Ali bin Abi Talib. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallim tasliman kathira, amma ba'd. Tukio hili la Ghaadir Khum, kwa vile ambavyo wanalieleza wanawachuoni wa Ahli Sunnah wal Jamaa, ndio hivi ambavyo tumelisoma. Lakini ukisoma maelezo ya Shia Rafidha wanavyolielezea wao, wanalichukulia tukio la Ghaadir Khum kwamba ni miongoni mwa dalili zao mama za ukhalifa na uimamu wa Ali bin Abi Talib baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma vitabu vya hao mashia wa Arabu, bali hata hao Waswahili wa humu mwetu kina Mayunga, nao wanaeleza hivyo hivyo kwamba ni miongoni mwa dalili mama za kuelezea ukhalifa wa Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali Tijani Samawi katika kitabu chake Thumma Ihtadaitu akaeleza wazi kwamba katika dalili za wazi zinawajibisha kufuatwa Ali bin Abi Talib ni tukio hili la Ghaadir Khum. Sasa wanavyolieleza wao ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika Hajjatul Wadai, hija yake ya kuaga, Jibrili alimteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia awatangazie watu kabla ibada ya hija haijakwisha, watangazie watu kwamba Ali bin Abi Talib ndiye khalifa baada yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akahofia itakuwaje kuwatangazia watu hapa umma huu, akalificha hilo, hakulitangaza. Ibada ya hija ikaisha, Mtume sasa amenyamaza kimya hivyo hivyo. Sasa kipindi wanarudi, alipofika Ghaadir Khum, Jibril alayhi salam akamteremkia tena kwa mara ya pili na aya katika Suratul Maida. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiambiwa, ya ayuhar rasul, ewe mtume, balligh ma unzila ilayka min rabbika, fikisha kile ambacho kimeteremshwa kwako kutoka kwa Mola wako. Wa in lam taf'al, na kama hutofanya hivyo, fama ballaghta risalatahu, wewe utakuwa hujafikisha risala yake. Wallahu ya'simuka minan nasi, na Allah subhanahu wa ta'ala atakukinga kutokana na watu hao unawaogopa, kina Abubakar kina Umar ndio unawahofia hao. Allah subhanahu wa ta'ala atakukinga. Kwa nini? Inna Allaha la yahdi alqauma alkafirin, Allah subhanahu wa ta'ala hawaongozi watu makafiri. Hivyo ndivyo wanavyodai Shia Rafidha. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hana budi, kwa kuwa imeshateremka aya, ikabidi asimame Ghaadir Khum, akawaamrisha masahaba mtengezee kitu kama mimbar, akatengezewa pale, akasimama akawahutubia watu, akawaambia man kuntu maulahu fahadha aliyun maulahu, yule ambaye mimi ni kipenzi chake. Pamoja na kwamba wao wenyewe wanafasili kalimatu maula kwa maana ya mtawala. Man kuntu maulahu, yule ambaye mimi ni mtawala wake, nimemtawalia mambo yake. Fahadha aliyun maulahu, basi huyu Ali ni mtawala wake. Lakini hadithi inajigonga ukifasiri na maneno ya mbele, Allahumma wali man walahu. Tukichukua kwa maana ya maula ni mtawala, Allahumma wali man walahu, ewe Allah mtawalishe atakayemtawalisha Ali. Lakini utaona katika vitabu vyao wanaandika Allahumma wali man walahu, ewe Allah mpende atakayemtawalisha Ali. Wa adi man adahu, na mchukie atakayemchukia Ali bin Abi Talib. Ni mambo yanagongana. Sasa wanasema hivyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hana budi, akasimama akawahutubia watu. Kisha baada ya hapo habari zikaenea, muda huo huo habari zikaenea, zikamfikia bwana mmoja akiitwa Al-Harith bin Nu'man Al-Fihri. Al-Harith bin Nu'man alikuwa yuko huko maeneo yake huko, habari zikamfikia, akaja haraka sana na ngamia wake mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ewe Mtume wa Allah, sisi ulituamrisha tumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, tukamwamini. Ukatuamrisha tukuamini wewe kwamba ni mtume wa Allah, tukakuamini kwamba wewe ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukatuamrisha tuswali, tumekubali tunaswali. Tuamrisha tufunge, tukakubali tunafunga, tutoe zaka, tuhiji, yote tumeyakubali. Lakini bado hujaridhika mpaka unamfadhilisha mtoto wa ammi yako Ali bin Abi Talib juu yetu kwa kumpa madaraka. Hili jambo ni kweli limetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala?
Mtume sallallahu alayhi akasema, wallahi alladhi la ilaha illa hu, na hapa kwa Allah ambaye hakuna mola wa haki isipokuwa yeye, ma huwa illa min Allah, halikuwa hili isipokuwa ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Eti huyu Al-Harith bin Nu'man Al-Fihri ambaye wala si katika masahaba na wala katika jumla ya masahaba hakuna mtu anaitwa sahaba mwenye jina hili, eti akaondoka anarudi kwenye kipando chake, anamrudia ngamia wake huku akisema, Allahumma in kana hadha huwa alhaq, ewe Allah, ikiwa hii ndiyo haki, min indika, itokayo kwako wewe, fa amtir alaina hijaratan min as-sama, tuteremshie sisi mvua ya mawe itokayo mawinguni, au itina biadhabin alim, au tuletee sisi adhabu chungu. Aya katika Qur'an. Eti fanazalati sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi, ikateremka hapo sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi. Kwanza huyu alipigwa na jiwe, jiwe lilitoka huko mbinguni likampiga utosini kwake, likatoka kwenye tupu ya nyuma. Kisha ikateremka aya sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi lilkafirina biwilayati Ali laysa lahu dafi, kama wanavyosema wao. Ikateremka aya hiyo, lakini ni uongo wa wazi kwa yale ambayo wanaeleza wanachuoni kuna visa hivi ambao wao wanavitaja. Sasa alhasil ni kwamba tukio hili la Ghaadir Khum tukiliona vile ambavyo wanaelezea wanawachuoni wa Ahli Sunna wal Jamaa na wanawachuoni wa Rafidha wanavyolieleza, tutaona ni vitu vili tofauti. Sababu hasa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kusimama Ghaadir Khum ni yale maneno alikuwa akienea kwa Ali bin Abi Talib. Watu wanamchukia Ali bin Abi Talib, na huo ndio usawa walioueleza wanawachuoni wa Ahli Sunna wal Jamaa. Pamoja na kwamba Shia Rafidha maneno haya hayana nafasi kwa wao, wao wameshikana jambo lao kwa kutaka tu kulazimisha kwamba Ali bin Abi Talib ni khalifa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa nini tunazungumza maneno haya? Kama tulivyotangulia kusema kwamba historia ni sehemu au ina nafasi kubwa kwetu sisi, na tawaifi hizi nyingine, firka hizi ambazo ni zimepotea kama vile Rafidha, wanaitumia historia kwa kiasi kikubwa kuwapoteza watu na kuwazuzua watu, kuwaingiza katika mtego wao kwa kuitumia historia, kwa kuivuruga na kuipindisha, kwa kuileta katika yale matakwa yao vile wanavyotaka wao. Sasa sisi tuna haja kubwa ya kuambizana, kukumbushana mara kwa mara, bali tusome kwamba hawa watu wanatumia mtego huu kutuvuta katika mambo yao, kuitumia historia kwa kuwa wanajua kwamba muadhamu ya watu si wafuatiliaji wa historia. Wanaweza wakasimama wanaandamana wakipinga dhuluma zinazofanyika huko Kudusi, Palestina. Halafu hapo hapo yule aliyeifungua Al-Qudusi, aliifanyia fathu Masjidul Aqsa, ambaye ni Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, wao wanamtukana. Lakini wanafanya Waislamu kama mazezeta hivi, kwa kuwa hawafuatilii historia yao, hawajui lipi lilikuwa, lipi lilienda hivi, wao wapo tu. Kwa hiyo wanaitumia historia ni sehemu au ni mtego wa kuwavuta watu, kuivuruga na kuyapitisha wale wanayotaka wao. Kwa hiyo nasaha zangu mimi ni kwamba hebu tusomeni Uislamu wetu na historia yetu, tusivuruge akili zetu. Haya mambo yako wazi katika vitabu vya wanachuoni. Alafu vile vile Shia au Ar-Rafidha wana mkono mkubwa katika jambo lao hili, kwa kuwa ni jambo ambalo wao yani washalivalia kibwebe. Na kwa huku kwetu nguvu kubwa ya ushawishi wanaotumia ni nguvu ya kimali. Wanatumia sana nguvu ya ukilinganisha nguvu ya kielimu wanaoitoa na misaada wanaoitoa ni vitu vili tofauti kuliko hizo nchi za Kiarabu huko, kwa kuwa kule kuna wasomi, kwa vitabu vitaandikwa huko, tasnifi zao zitaandikwa huko, lakini huku nguvu ya kielimu ni ndogo sana kuliko nguvu ya misaada. Na watu wengi wanaingia katika ushia kwa kutumia njia hii. Njaa zinawaua, njaa zinawaharibu watu na kuwaingiza katika balaa hili la ushia, kwa sababu tu ya kula kidumu cha mafuta, mchele, vitu kama hivi vinawaingiza watu katika ushia. Sisi tuna haja ya kupambania jambo hili, hata kama ikiwa kuzungumza kwetu hakunufaishi kitu. Mathalan, ukizungumza sawa, usipozungumza sawa, lakini kuna haja ya kutanabahishana katika jambo hili, kwa kuwa ni hatari jambo hili. Kuingia katika ushia ni jambo la hatari.
Kwa hiyo nasaha zangu mimi ni hizi. Mtazamo wa wanachuoni wa Ahli Sunnah wal Jamaa kunako jambo hili ni hivi tulivyozungumza, na navyo ambavyo Shia wanalizungumza jambo hili. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.